Wuu soo muslimay, Tanzanian waay, diintuu bartay, baadariyu ahaa.
Wewe simama, hujazeeka.
Waxaa la yidhaahdaa John Luvanda. 20 sano hadda la soo dhaafuu soo muslimay, haddana waa daaci, diintuu bartay. Gaaladii uu shalay ku jiray ayuu diinta ugu yeeraya xaqa. Dadkii uu shalay ka mid ahaa gaalada ahaa inuu ku laabtay uu xaqa u sheegayaa. Asagii diinta loo gaarsiiyey, asagaa maanta dadka diinta u gaarsiinaya. Dadkii ka shaqeeyey inuu soo muslimay, ajri uma sugna mise uma sugna? Inta qofuu soo muslimiyey oo Alle subxaanahu wa tacaala soo hanuuniyey, ninkan afkiisa ku soo hanuuniyey, ajir weyn baa u sugan. Marka ninkan waxaa la yidhahdaa Ciisa John Luvanda, waa nin caan ah, mada dacwada dadkii ugu horhoreeyey soo muslimo oo daacina ah. Marka insha Allah nilikuwa nawaelezea Waislamu, ni dai mwenzetu, ni mtu wa kusilimu, ni mtu ametangaza Uislamu miaka hizo zote 20 na amesoma dini. Sasa wasalamie wasikie sauti yako, lakini usisalamie ile sauti ya kichungaji. Sasa salamie ile ya Kiislamu sasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Useme neno leo? Wewe sio mwopepo. Mwopepo jana aliongea 30 minutes hapa. Mashaallah. Haya, nafikiri tumemaliza. Hebu ni fanyie ala kuli hal. Sasa usimpe Abu Jahl ama mpe Abu Jahl, asije akatulaumu akasema nilikuwa nataka kusilimu hamkunipa mic. Mpatie hebu Abu Jahl. Rafiki yangu,
Naam,
vipi hali yako?
niko salama, lakini pia nadhani umesoma historia ya Uislamu na unaufahamu kwamba Abu Jahal alikuwa ni ndugu ya baba ya Muhammad, na mimi sio Mwarabu na sina uhusiano na Muhammad wala ndugu ya baba yake.
Kweli. Naam.
Kwa hivyo wewe ndio Abu Jahal.
Oh.
Naam. Sasa niulize swali.
Sasa
Naam. Abu Jahal ni Mwarabu, ni kweli, na ni familia ya Muhammad.
sawa sawa, ni Mwarabu. Haya, naam.
Unatakana uheshimu,
Hata huyo Yusufu ni mtoto wa Yaqubu, si ndio?
sio Mwarabu, ni Muisraeli, Muisraeli, Muisraeli.
Subiri, Yusufu si Mwarabu, ni Mwisraeli.
Naam.
Na wewe ni Mwisraeli?
Mimi sasa, wewe unapigania majina ya Waisraeli.
Oh, haya, una swali ya kuuliza?
Niko na swali, swali langu liko hapa,
Uliza, uliza swali ya kiume. Ehe, naam.
swali ya kiume. Abubakar alisilimu, si ni kweli?
Naam kabisa,
Umar alisilimu, si ni kweli?
kweli kabisa, kweli
Wakina Hassan walisilimu, si ni kweli?
kweli kabisa.
Mimi ningependa kufahamu Abubakar na Umar kabla hawajasilimu walikuwa wanaitwaje,
Naam. Naam. Oh, sasa sikiliza vizuri basi, subiri basi, subiri basi, subiri kwanza.
na waliposilimu waliitwaje?
Abubakar kabla ya kusilimu jina alikuwa anaitwa, na baada ya kusilimu una shida nayo nini?
Naona
Shida yako nini? Au ulikuwa unataka kubadilisha jina?
unasilimisha watu, unawabadilisha majina.
Sio mimi.
Na Muhammad akisilimisha Abubakar alipatia jina gani?
Angalia, sio mimi. Kabla nimbadilishe jina nilisoma aya, nilisoma andiko kabisa.
Kwa kitabu gani? Kwa kitabu gani?
Kitabu hiyo yeye iko hapo.
Ya Biblia.
Mpe huyo,
Zote mbili.
Nisomee Qur'ani, mtu akisema anabadilisha jina.
mpatie, mpe huyo, mpe huyo, mpe huyo, mpatie huyo, mpe huyo.
Usome Biblia, imani yako si Biblia. Soma Qur'ani. Mtu akisilimu badilisha jina.
Haya, sawa, mpe huyo.
Kama nilikwambia tu mapema huo.
Unapiga kelele, nilijua. Nasema hivi, hawa ambao tunawabadilisha majina hawana ile local names. Kama mtu anaitwa Odhiambo hatuna shida naye, kama mtu anaitwa Atieno hatuna shida naye, kama hatuna shida naye. Tuna shida na majina ya kizungu, tuna shida na jina kama Nicholas, tuko na jina kama vile Simon, majina kama gani ingine, Francis, Joseph, John.
God wa bure, Mungu wa bure.
Hizo ni majina bandia ya wazungu walikuja nayo wakoloni. Hizi jina za locals za asili hatuna shida nayo. Hizi majina ya kizungu ndio majina zimepoteza Wakristo. Yesu Tanzania anaitwa Yesu, akienda Amerika anaitwa Jesus. Si huyu Mtanzania akienda Amerika anaona Yesu ingine hiyo anaitwa Jesus, anashangaa hii tani imetoka wapi? Luvanda, ukienda uzunguni ukute Jesus utashangaa hii ni jina gani tena? Sasa hii majina nyinyi mnabadilisha badilisha na kutafsiri ndio tuna shida nayo. Jina haibadiliki, inabaki ile ile. Hiyo ndio tuna shida nayo. Na Abubakar ilipokuja Qur'an ilifanyaje? 13:36 kama sijakosea.
Joseph. Aya 13 ngapi mwalimu?
36
13:36.
kama sijakosea mwalimu, hebu soma.
Wacha niangalie, inasema
Naam.
Na baadhi ambao tuliwapa kitabu,
Sikiliza, Mungu anasema na baadhi ya watu tuliowapa kitabu,
nao ni Mayahudi na Wanasara,
Mayahudi na Wakristo,
wanafurahia ulioteremshiwa
wanafurahia ulio
na wamesilimu.
Unaona sasa, wale waliopewa kitabu wakisikia Qur'ani wanafurahi, wanasilimu. Wewe kwa nini unaona mpatie hebu? Mbona unakasirika kasirika?
Mwalimu, nilikuuliza swali.
Hiyo yako tulijibu.
Ngoja, ngoja. Nilikuuliza swali, Abubakar alikuwa kafiri. Wazazi wake walikuwa wakafiri. Hawajasilimu.
Sikiliza, angalia wale watu, subiri.
Hawajasilimu.
Wale watu walikuwa hawana kitabu, hawana mtume, hawajafikiwa na utume. Zama yao kabla ya mtume kufika wangehesabiwa kama ashabu al-Araf, kwa sababu hawana kitabu, hawana mtume, hawajapinga. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja na akawaelezea haki, yule amesilimu ni kwa ajili ya faida yake, yule amekataa ashavuka, si ashabu al-Araf tena, ni mushrik, mulhid, kafir.
Ni sawa.
Sasa Abubakar kabla ya mtume kuja, hiyo makosa yote alikuwa anafanya yote, hakuwa na mtume, hakuwa na kitabu. Lakini baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja tu, pap, ameletwa duniani. Ukimkubali
Sijauliza hao yote, nimeuliza kitu rahisi sana. Huyu ni Abubakar mfano.
Alikuwa dini gani?
Abubakar. Huyu Abubakar alikuwa katika watu ambao wanaitwa majahilia.
Alikuwa dini gani?
Si ni sawa?
Sasa tumia hiyo neno jahilia, usiseme kafiri.
Alikuwa jahilia. Mtu ajue mama yake jahilia, baba yake jahilia. Wakazaa mtoto, majahilia wangapi? Wawili. Wakapatia mtoto yao jahilia jina. Jina ya majahilia wamepatia jahilia.
Na
Unasilimisha mtu hapa unamuita Abubakar. Jina nani?
Sasa baada ya kusilimu, sikiliza, sikiliza, baada ya kusilimu ujahilia ukaondoka, wakapata ilmu ya dini, sasa sio majahilia tena.
Jina ya majahilia. Sasa aliposilimu
Kama huyu, subiri, kama huyu alikuwa anaitwa Musa. Alikuwa amesema anaitwa Musa, na aliposilimu akabaki na hiyo jina Musa. Hatukumbadilisha kwa sababu jina Musa tayari ni jina ya Kiislamu. Ama Waislamu sio hivyo? Ndivyo ama sio hivyo? Hatukumbadilisha. Ukiwa na jina nzuri mfano wewe sahihi ukisilimu, hiyo hiyo Yusuf unabaki nayo.
So Abubakari alikuwa na jina ya Kiislamu.
Subiri basi nimalize, ngoja nimalize basi.
Ngoja.
Ngoja nimalize, mimi ndo naongea. Wewe ukisilimu Yusuf hatuna shida nayo. Waislamu tuna shida na jina Yusuf. Lakini tuko na shida ya Joseph. Hii Joseph ni fake. Hiyo Joseph tunafuta, tunakuita Yusuf.
Na iko kwa Korani ya Kiingereza. Jina Joseph iko kwa Korani ya Kiingereza.
Oh.
Na jina Moses iko kwa Korani ya Kiingereza.
Sasa Qurani ya sikiliza, Qurani original ya Kiarabu imekuja jina Yusuf.
Na wewe hapa unaambia watu ni fake kwa Kiarabu. Na jina Isa,
Tuliandika Joseph kwa Kizungu ili wewe Joseph usome.
na jina Isa pia kwa Kiarabu.
Isa ni jina ya Kiislamu.
Lakini ukisoma Biblia ya Kiarabu inasema Yesu.
Ulitoa wapi hiyo? Soma hiyo.
Hata niko nayo hapa kwangu.
Iko wapi? Iko wapi?
Wacha niko nayo.
Toa.
Bwana pia ni mchezo na unafanya.
Toa, toa. Kumbe una Google, kumbe una Google, mpatie huyo.
Hata ya Kiarabu ni Yesu.
Wewe unatafuta kwenye simu, mpatie huyo. Mpe huyo. Leta kitabu Injili ambayo unasema hiyo Injili ya Kiarabu leta. Huyu ni Abu Jahl kweli yake. Mpatie huyo. Nilijua tu ni Abu Jahl, Abu Jahl, Abu Jahl. Patia huyu. Huyu mwenye helmet, reflector. Rafiki yangu, habari yako? Ongea. Unaitwa nani?
Naitwa Kariuki.
Sema ashhadu.
Kwa nini?
Kwa sababu unasilimu.
Mimi?
Hebu kwa sasa hiyo ya kwanza 64 haya basi kesho inshallah.
Haraka haraka.
Haya kesho inshallah. Wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kusikia Muhammad alisilimu.